Karibu sana katika session nyingine tena ya Roundup. Andaa tu mbavu zako kwa sababu kama kawaida, pamoja na mambo mengine ambayo unakuwa unapata katika Roundup, pia tunakuongezea siku kwa sababu ya kile ambacho tunakifanya hapa. Tuna wachekeshaji ambao wameamua kufanya kazi zingine. Sijui wataamua lini kwenda kufanya comedy, lakini ni career inawasubiri kwa hamu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala. Kabla ya hapa nimecheka sana, ndio maana nimesema hivyo. Niko na Baby Sky, Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho aka Mr.
Yes.
Trainer ama The Trainer. Maana hizo ni aka zishapita hizo.
Yeah.
Zishapita, naziona naziona naziona.
Hizo zipita ziendelee kuongezeka kama
Lord Harry aka Untouchable, lakini King Bay vile vile.
ya King Bear.
Yes.
Okay.
King Bay.
Pamoja na Dr. Chachu. Karibu sana, mimi naitwa Skywalker Frederick Bundala.
Dr. Chachu.
Karibuni sana jamani. Unajua ilibidi ile show iliyopita turushe mapema kwa sababu I mean kile kilichokuwa kinaendelea kila siku tukio jipya, back to
Back to back.
Yani hatari.
back, back to back. Na wana SNS wengi sana walipenda sana tuendelee na ile mada, lakini tukasema hebu tuipumzishe kidogo kwa sababu kuna vingine vikubwa vimetokea hapa
Ya
Yeah.
karibuni. Kwa hiyo tuwaache kidogo dada zetu wanaendelea kutoa na vumbi huko.
Yeah.
Au sio?
Kabisa. Kwa hiyo wanatoana vumbi.
Maana stage iliyofikia ni balaa, mpaka kuanza kutuba mambo ya elimu, mambo ya mijengo,
Ni hatari. Wewe mwenye joo, mara una shule, mara nini, mara ndoa,
mambo ya ndoa.
tumeoneshwa na
Mambo ya ndoa.
umewahi kuolewa. Wewe hujawahi kuolewa.
Nani kaolewa, nani hajaolewa, ndoa ipi iko ya
yes.
Ila sema tu nalo hilo la Zari kupita kote kuna watoto wote watano hakuwahi kubahatika kuveshwa pete wala kuwahi kuolewa.
thamani?
Na ndio maana Mange naye ndo anamkamatia sehemu kama hizo. Yaani analoa, yaani akikae mwenyewe anajijua hajawahi kuolewa.
Kwani Ivan hajamuoa?
Hivi hivyo nikamuoa. Maana naona anamchelia.
Ivan kamuoa.
Ndoa ya kimila.
Ya kimila kamuoa.
Ndoa kimila
Mm.
Ndoa.
anataka ndoa ya altareni. Si unajua adui yako anapotaka kufanya. Yeye anataka ndoa ya altareni. Ndio maana alimtambia harusi yake akamuonyesha kabisa mwenzio mimi yani
Okay.
Shela, vae shela.
kamnyoosha kwenye shela, kamnyoosha kwenye joo. Aisee watu. Kwa mimi sina mawe, lakini wewe
Yeah, kwa hiyo imekuwa kubwa sana, na by the way tumeoneshwa King Bay sura bado sauti.
Ya kama
Sauti.
sauti.
Jamaa muhuni fulani.
yani alafu
I love you baby.
Yaani hebu niambie kwenye sauti ile.
kama unavyoniona kwanza, yani niko kidogo na bibiza.
Eti ndio unaongea hivyo mzee?
Ndio unaongea vile?
Ah.
Jamani, hiyo ndio sauti yangu.
You don't want baby.
Hiyo ndio sauti yangu.
What? Mm-mm.
Unajua nikiongea Kiingereza jamani nakuwa mtamu. Umeelewa? Kwa hiyo msianze kuna nini ile, msianze kutofautisha tofautisha jamani. Unajua haya mambo ya simu, unajua simu, unajua saa nyingine labda anatumia Tecno, ndio maana hata simu saa nyingine inabadilisha badilisha sauti. Kwa hiyo msianze kuweka doubt za kusema oh sauti yako wewe mbona kwa hiyo jamani, mimi ndo King Baby, ndo mwenyewe na mkubwa mnaona niko nakula kiss kama kawaida.
Okay, so
Ukala mate.
Niko nakula bata.
Ila dada anapata shida yule.
lakini sasa mbona unabadilika leo na kifua kikubwa, leo umekonda, leo uko hivi.
Mara una flatami.
Wewe ukoje wewe?
Picha tu labda unajua hizi, ngoja kwambie, hizi kamera hizi, ngoja engo za kamera zinakuwa tofauti.
Engo, engo, engo tofauti tofauti.
Umeelewa? Alafu kingine mnajua kuna lenzi mbinuko na mbonyeo. Sasa labda limepigwa na lenzi mbonyeo. Kwa hiyo wakati nani inakuwa sina kifua. Umeelewa? Kwa hiyo jamani, naomba hizo dauti zenu mtoetoe.
Wewe
Hizi ni aina za lenzi.
maana
Hapana.
Wapiga picha watakuwa wanasema.
kila picha unabadilika wewe.
Lenzi, lenzi,
Mwembamba,
Hizi ni aina za lenzi.
Mbonyeo na mbinuko.
mnene.
Na ndio maana mnaosema oh mwingine
lenzi.
Mbonyeo na mbinuko.
ma mweupe, ma mweusi. Sasa atumia flash. Flash kama kuna picha zingine hamna flash.
Eh?
Wakati mwingine mweusi, mwingine mweupe.
Unapigwa nani? Alafu juu kidogo hapo kunakuwa na kiza. Kwa hiyo ndio maana mnaona ngozi yangu inakuwa nyeusi. Lakini sio kwamba nani.
Wewe
Hizo dauti zenu naomba nazipangua jamani, iwe ni mie.
lazima Zari atakuwa anakulipa, maana sio kwa kukubali lawama zote hizo.
No. Iwe ni mie jamani.
Yaani watu wanne lakini wanatengenezwa kwa mtu mmoja.
Hizo dauti ndogo ndogo naomba,
Nice.
hizo dauti zenu ndogo ndogo naomba mziondoe.
Au sio?
Haya.
So
Lenzi mbinuko na lenzi mbonyeo.
Na mbonyeo. Yeah.
kingine ni kwamba mmeonyeshwa backyard ni kama ile sehemu ya uwani ambapo kama kuna kimto fulani wanataka kupiga mjengo nadhani.
Yeah. Kibwawa pale.
Kibwawa fulani.
Fulani amazing. Yeah.
Wanataka wajenge. Bora wajenge aondoke.
Naona Mange anamnyanyasa sana bwana.
Mange kamtoa povu, ameamua kutafuta kiwanja.
Na kama mmeona emoji pale
Yaani wewe unaendeshwa na mtu. Yaani mtu ndo anakuendesha hata kama una mpango wa kujenga, unaenda kujenga kwa sababu ya mmoja tu. Na maisha bwana.
jamani, na mmeona emoji pale, contract iko signed, yani tayari, yani sealed.
Sealed. Yeah.
Kwa hiyo msianze nani.
Alimwambia I will show you. Kwa nadhani sasa hivi anafanya kazi mchana kutwa kwa ajili ya kumhakikishia kwamba amuoneshe kwamba mimi nyumba ninaweza kuwa nayo.
Kuwa nayo.
Yes, hiyo kitu ni nani? How? Baki naona kama vile ni Ni ngumu kidogo. Yani why unaamua kuishi kwa kumprove mtu mmoja?
Yes, na mimi ndo nilikuwa nataka kusema. Eti ndio dokta, hebu zungumza kidogo hapo kabla tujaenda kwenye mada yenyewe.
Kidogo tu kwa sababu sio mjadala. Kwenye kipindi kilichopita tulisema changamoto ambayo anapitia dada yetu yule ambaye yuko Afrika Kusini. Na ile changamoto tunaiona ndogo, ndio? Kuna watu wengine wanatubishia kwamba sio hana hilo shida, hana hiyo shida. Lakini mtu mwenye tatizo la narcissistic, unajua narcissistic kwenye unajua majina ya kisaikolojia kuyapeleka kwenye Kiswahili pia ni changamoto.
Yeah, kuleta ni ngumu.
Narcissistic personality ambapo imehama sasa.
Disorder.
Kuna narcissistic personality ikizidi inakuwa disorder.
Okay. Disorder.
Yes.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ingekuwa kwenye normal tu kawaida, unajua kuna watu wanajisifu kama God aliye unajua anajisifu ile kawaida tu yani.
Yeah.
Sijafikia level hiyo bado. Subiri Eli, mbona unataka kumjaza maneno dokta?
Unajua kuna mtu ananiambia, labda fundi mishona. True kabisa, hiyo ni true kabisa.
Okay. Okay.
True kabisa hiyo. Kuna mtu kabisa akanena akaniambia bwana fundi mishona labda na sisi.
Hiyo Eli atakuwa alikwambia uso kwa uso, sio kwenye comment. Na uhakika.
Sasa nani fundi bisho sio narcissist, fundi bisho ni extrovert.
Asante.
Yeah.
Extrovert hajafikia huko.
Okay.
Sasa ile ikifikia pale ambako imefikia, tunaiona sasa hivi ipo kwenye kwa alipofikia nani Zari, eh? Ipo kwenye social tu, lakini inaweza ikafika ipo kwenye clinical sasa, akaingia kupata ile mental health, akaingia kabisa kupata changamoto za maradhi ya akili. Kuwa timamu na kupata maradhi ya akili ni laini ndogo mno inayotenganisha utimamu na maradhi ya akili. Kwa hiyo sisi hapa wote tupo kwenye danger ya kuangukia kupata maradhi ya akili.
Yeah.
Wote hapa. Sasa inapoelekea sasa anaweza akahitaji clinical psychologist kwa ajili ya kuweza kumfanyia prescription za dawa na nini, kwa sababu ushafika kwenye dawa maana yake ushaingia sasa kwenye psychiatric issue. Kwa sasa hivi bado tunasema yupo kwenye secondary stage. Akishatoka hapo tunampeleka katika clinical ili aweze kupata matibabu ya kuweka ule mfumo wake afahamu urudi katika ukawaida sana.
Okay.
Lakini sasa hilo ni moja. Pili, tabia ya mtu pia inachangia. Tabia ya yule dada, haya mambo hajaanza uzeeni, hiyo miaka yake si 38 40.
Yes.
Ukichunguza makuzi na malezi kwenye saikolojia tunasema hivyo, hakuna kitu kinachoibuka ghafla ukubwani. Unayoyafanya katika utu uzima yanatuonyesha namna gani ulivyolelewa na ulivyokuzwa katika wakati unakuwa. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha picha nyingine ya Zari. Kwa hiyo tunasema early experience ina determine adult behavior. Kwa hiyo adult behavior ya Zari inatuonyesha kabisa early experience yake kwenye childhood experience alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa tangia alivyokuwa shule, tukipata watu ambao wamesoma naye watatuambia hivyo vitu alikuwa anafanya. Tukipata watoto wenzake, unajua watoto ile hata ukiona mwanao nani Sky umempelekea kiatu alafu anatoka nje anatafuta watoto wenzake anawakusanya anajigamba na nini, ndio ile early experience na kujiita determine adult behavior ya kuonyesha hichi kitu ambacho yeye anafanyaje anakifanya. Kwa hiyo tunaiweka katika aina mbili, aina ya malezi na makuzi ambayo yamekuzwa na aina ya shida za kisaikolojia hususan kwenye utashi na maradhi ya utashi ambayo ameyapata. Kwa hiyo aina ya maradhi ya utashi ambayo tunasema ni narcissistic aliyoipata ndio inachangia zaidi, na kama ana tabia hiyo, kwa hiyo inakuwa mbaya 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 zaidi.
So Daktari Dr. Chachu ameamua kutuelezea hiyo na ambayo by the way katika comments nyingi sana tuliona pia watu walikuwa na mention hiyo.
Dr. Chachu.
Wana mention sana, yes.
Yeah, kwa sababu hilo ni tatizo ni ambalo katika ile nini wanasema ni ile kabla ya kuwa disorder kwa personality.
Imekuwa yes.
Usifikiri kwamba mtu anaweza si akalazwa, ni tabia tu, si ndio?
Yes, tabia.
Yaani ni kitu mtu anacho.
Anacho.
Kwa hiyo unavyo yes, yeah.
Na personality, watu waambie wana round up sababu pia tunawapa darasa Yeah.
Yeah, yeah. Yeah.
Personality haibadilishiki. Utashi haubadilishiki, mtazamo unabadilishika. Changamoto nyingi ambazo tunakumbana nazo, watu wanadili na personality za watu kuliko kudili na attitude za watu. Kwa tofauti ya attitude, ile ingekuwa ni attitude, tungeweza kumbadilisha Zari katika namna ya kawaida tu. Zile ataki tunazompa kwenye social media zingeweza kumbadilishika. Lakini kwa sababu ni utashi iko ndani yake, haiwezi kubadilishika. Ndio maana fight yake na dada mwenzie ambaye anaishi Marekani tunaona inavyozidi kuwa kubwa na anavyo struggle kupambana kumprove wrong kwamba unachokisema siko ambacho mimi nilichokuwa nacho. Kwa hiyo tusipambane naye kwa sababu ile sio attitude, ile ni utashi ambao ni personality, na hata iwe vipi haiwezi ukaitoa katika mfumo wake wa morfolojia ya namna ambavyo yeye ametengenezwa na Mwenyezi Mungu.
Yeah. Nadhani ni kitu ambacho sometime unaweza kuwa unakifanya bila kujua, kwa sababu unakumbuka kuna ile post ambayo nilishare nikaonesha ambayo anasema alikuwa anaenda club Nadhani naweza nikisoma hapa mnaweza mkaelewa vizuri zaidi, ambayo nadhani inamueleza pia jinsi ambavyo ni mtu aina gani katika hiyo personality alionayo, sio?
Yes, yes.
Ambapo alialikwa katika show ilikuwa kubwa sana nadhani ya DJ moja, DJ Heavy K, alikutana na watu wakubwa. Aliandika, "It's high school reunion, everyone has to go through security clearance cause I'm in the building." Unaona eh?
Yes.
Kwa hiyo hapa unaona kwamba yeye akiingia like lazima mcheck security.
She, by the way. Ye nani?
Sasa umeona changamoto nyingine inajitokeza.
Yeah.
Ukiwa na narcissistic personality before kuwa disorder, inakutengenezea unakuwa na compulsive behavior. Compulsive behavior, unakuwa na repetitive behavior ambazo zinakuwa zinajirudia rudia katika jambo ambalo unakuwa unalifanya. Kwa mfano hayo ni majigambo. Na majigambo yameshaingia katika maisha ya Zari. Hiyo inakuwa sasa ni compulsive. Si ndio? Kwa hiyo yani narcissistic personality inamtengenezea mtu ambaye mwenye hiyo personality kuwa na compulsive behavior. Compulsive behavior namna gani? Sasa mwingine ndo attention, mwingine ndo majigambo, mwingine empathy, kila mtu anakuwa na namna yake. Sasa Zari ana nyingi. Kuna mwingine utakuta labda ana moja na mbili, anakuwa akili wengi.
Yeye kama zote yani.
Sasa Zari ana nyingi, Zari anataka attention. Zari kila siku kwenye social media anakuja na kitu kipya. Yani sio yeye, sio watoto wake, sio mzazi mwenzie, si mali zake, si nini. Zari anataka, anajigamba, anakuambia yeye ni boss lady, yeye ni nini, yeye yani ni vitu.
Alinunua zile nguo za kwenda honeymoon, eh?
Honeymoon amenunua.
Gharama
Cheki alivyojaza mara tatu ya.
Yeah.
Wakati dada yetu alivyogugwa ni dola 500.
Dola 500.
Yeye akasema 1500.
Hiyo hatuwezi kujua, hatuwezi kuprove.
Hatuwezi kuprove.
Kwa hiyo hiyo tuiache kama ilivyo, kwa sababu hawa wanabishana na siku zote unajua wawili wanapobishana, hasa maadui, lazima unatafuta sometime unaweza ukaukataa ukweli, sio?
Tuiache kama ilivyo.
Yeah.
Inawezekana kwa sababu dola 3,000 ngapi ana magari ya thamani kubwa, anaweza akawa nayo man.
Anaweza akafanya.
Hiyo hivyo sidhani kama ni issue sana, lakini kama ulivyosema ni kwamba mara nyingi sana hata katika posti zake ni mtu ambaye amekuwa akijigamba Nadhani hicho ni kitu sio mgeni katika namna tunavyomjua.
Sana. Sasa hiyo compulsive inamfanya anakuwa obsessed na maisha ambayo yeye anaishi.
Yeah. Yeah.
Sasa umeona vitu vinavyokuja sasa hivi vinavyoingiliana, eh? Anakuwa na hizo tabia. Sasa zile tabia zikishamuingia inakuwa ni obsession sasa.
Okay.
Yani asipofanya anawashwa, yani kiu, yani inamletea losto.
Utaonyeshaje?
Katika lugha ya nyepesi kabisa inamletea losto.
Lazima niwanyoshe leo.
Sasa mtu mwenye arosto lazima atafute kitu katika kukata ile loki. Sasa kukata loki ndo hiyo.
Okay.
Amefika sehemu, wekeni ulinzi hapa, Zari ameingia ndani ya
Zari anaingia. Who is
Yeah.
Who is Zari by the way?
Zari, by the way?
Okay.
Lakini yeye ni star, ni mtu mkubwa, tunaheshimu maisha yake.
Yeah. Okay.
Tumekula dakika 14.
So tunapata break fupi kwa sababu hiyo tumeamua nifanye maksudi kwa sababu tuliishia sehemu ambayo lazima tulikuwa tumalizie, tufunge mjadala.
Yes.
Mengine akija basi tutaendelea huko panapo majaliwa, lakini leo tuna issue nyingine tofauti.
Yeah.
So hii tumefanya kama intro kwa ajili ya kufunga ukurasa wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ambacho kilikuwa ni mwendelezo wa Roundup iliyopita. So we'll be back na tutakwambia leo tunazungumza kitu gani.
See you. See ya.